Ikiwa Chadema wameanza maandalizi ya maandamano ya amani yatakayofanyika katika jiji la Mbeya tarehe 20 ya mwezi huu Februari mwaka 2024, hasa kupitia kwa Joseph Mbilinyi ali maarufu kama Sugu, yeye ameyapokea maandamano ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa ukubwa wa aina yake, na hapa anazungumza yeye kama moja kati ya wanachadema ambao watakuwepo siku ya tarehe 20 katika maandamano na kuwasihi wana Mbeya kuhusiana na kile ambacho kitatokea siku ya tarehe 20 ya mwezi huu wa pili mwaka 2024. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Kama kawaida za kazi za kijiwe. Kesho jamani, maandamano ya amani. Mmeona wenzetu Dar es Salaam, nilikuwepo, nilikuwa front kabisa. Ndio kuletewa milioni. Wameenda Mwanza, kesho ni zamu ya Mbeya. Mbeya ndio msingi kwa mambo yote. Tuko karibu na Zambia na Malawi. Zambia wako chama cha ngapi? Cha tano. Malawi wako chama cha ngapi? Cha nne. Kwa hiyo Mbeya ni mwanzo wa mambo yote. Kesho tutoke tuonyeshe nguvu yetu, nguvu ya umma Mbeya ionekane kesho. Hoja zetu zinajulikana, maisha yanazidi kuwa magumu. Jitahidi kutafuta hela, kadri unavyojitahidi kutafuta hela ndio maisha yanazidi kuwa magumu. Sasa itakwenda hivi mpaka lini? Kesho tutoke tukapaze sauti, ndugu zangu. Tunapita humu, mimi mwenyewe naanzia Mbalizi, tunapita humu. Sasa kama wewe huwezi kuja Mbalizi, kwa hiyo huwezi kukusanyika hata watu wapita 50 mtu hapo ili tunyoshe. Uende Rwanda Nzogwe. Tunyooke twende Rwanda Nzogwe. Kesho hamna kufungua vya box. Kesho hamna kufungua vya box kesho. Bado tuko pale pale.
Wazungu wanasema we are busy for nothing. Bora kesho tueleze hisia zetu.
Yaani tunatengeneza kesho mazingira ambayo kama mnasema kweli Jongwe tunarudi, Jongwe tunarudi. Kesho tunaenda kupeleka message kwamba kuiba kura itakuwa ngumu kwa sababu kumbe bado wapo wengi. Tukajae barabarani. Asanteni sana.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.